Kwenye chumba cha umbea, Juma Lokole ameongea vitu vingi sana na kufunguka kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Akaongelea kwamba watu wanadhani Diamond Platnumz pamoja na Zuchu upendo wao ni wa kuigiza. Sasa Juma amewafungukia na kusema kwamba yeye anaelewa A to Z kila kitu, ya kwamba upendo wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu si maigizo, ni upendo wa kweli, kiasi ambacho Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Zuchu kweli kweli, kwa sababu za kuwa ni binti ambaye amekulia kwenye maadili kwanza, pili hana skendo mbaya mjini, skendo chafu, tatu ni fighter kweli kweli, mpambanaji. So Diamond Platnumz huwa kwenye maisha yake alipanga akija kupata mwanamke apate mwanamke ambaye mjasiriamali ama ni fighter mwenye IQ nzuri ya kuweza kukaa mkazungumza mkapanga maisha. So kwa upande wa Zuchu, Diamond Platnumz hivyo vitu vilikuwa ni vitu vya mwanzoni kabisa kumvutia kwake kwenda kwa Zuchu. So ndio maana Lokole anasema Diamond pamoja na Zuchu kuachana kwao ni watu ambao wana historia kubwa, so rahisi kweli kweli. Sasa baada ya Diamond na Zuchu kuweza kutangaza kwamba wamerudiana, jambo hili hapa limeweza kuwashangaza wadau pamoja na watu mbalimbali huko kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba pengine sio ukweli, just tu watu wamejaribu kuleta zile kiki za hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba Diamond pamoja na Zuchu sasa hivi kwanza wametoka kidogo, wameenda kuenjoy huko visiwani Zanzibar, na wameonekana mara ya mwisho wakipiga picha wakiwa airport, na hii hapa ni ishara ya kwamba hawa watu wawili licha ya kuwa wamegombana, lakini bado wanapendana kwelikweli, na kiuhakika Diamond Platnumz anampenda Zuchu zaidi na kutaka kuwa mwana familia yake, na amemfanya kuwa ni mama wa watoto wake, so anapenda hilo na ana appreciate sana. So vitu ambavyo watu wengi wanatamani kuvijua ni kuona pia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu pamoja na mtoto wao, kitu ambacho watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza kwamba mtoto huyu yuko wapi, imekuwaje, mambo yameenda vipi? Lakini ukweli ni kwamba Zuchu ana mtoto na Diamond Platnumz na kila kitu kitatangazwa pale ambapo muda sahihi ama muda husika utaweza kufika. Mimi nikwambie tu kwamba usisahau kuweza kujiunga nasi hapa kwa kulike, kushare pamoja na kusubscribe chini ya video.